Kutokana na maamuzi ya rais wetu Daktari Samia ya kuona ninafaa kumsaidia katika kipande cha Arusha na kunipa nafasi ya kuwa mkuu wenu wa mkoa. Maamuzi hayo yalipata baraka zote kwenye chama chetu, Chama cha Mapinduzi, ambapo nilikuwa na hudumu katika nafasi ya mwenezi, kazi niliyoifanya kwa miezi 5. Kwangu sio muda niliokaa, kwangu alama gani nimeacha. Na naomba mbele ya viongozi wangu wa dini niwaahidi wananchi wa mkoa wa Arusha, kamwe sitawageuka, kamwe sitaungana na mafisadi kukandamiza haki zenu, na siku zote nitakuwa sauti yenu mpaka ukamilifu wa dahari. Namshukuru sana Mungu kwa kuendelea kunipa afya njema, lakini namshukuru zaidi Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuisikia sauti ya Mungu, na mimi naamini Mungu ataendelea kusema naye juu yangu kwa kuwa na nia njema na Watanzania walio wengi. Na kishukuru Chama cha Mapinduzi kimeendelea kutoka umoja wa vijana, nikapata kuwa mbunge wa Bunge la Katiba, nikapata nafasi ya kuwa mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, na hatimaye leo mkuu wa mkoa wa Arusha. Haya yote nisingeweza kuyapata kama ningelikuwa niko nje ya CCM. Kwa hiyo sina budi kuwashukuru sana wanachama na viongozi wa Chama cha Mapinduzi kwa kunipa ridhaa hiyo. Lakini pia hapa nilipo ni matokeo ya maombi. Bila maombi Makonda asingekuwepo. Hata kwenye ziara zangu za uenezi tumekosa kosa kama mara tatu hivi kupoteza maisha, lakini kwa neema na mapenzi ya Mungu tupo hai. Na mimi wanawaambia sitakufa bali nitaishi, niyasimulie matendo makuu ya Mungu. Ninawashukuru sana watumishi wa Mungu wa madhehebu yote, wameendelea kunilea, kuniombea, na wakati mwingine Mungu amesema nao juu ya maisha yangu, nami nikasikiliza maelekezo yao, na ndio maana naona utukufu hadi utukufu.